Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Friday. Friday njema kabisa hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Karibu nikusogezee vichwa vya habari vya magazeti yetu haya hapa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania, ikiwa Ijumaa ya tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2020. Karibu nikuletee magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji leo, kama ilivyo ada, kama kawaida, asubuhi na mapema, si hapa tunakuwa tunakudondoshia magazeti mengi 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 ambayo yamekuwa yamejitokeza nchini kwetu Tanzania, na tunaanza na gazeti la michezo la Mwanaspoti ili hapa anatuambia Yanga yavamia uwanja kibabe na Mungu FC inavyozama, Samatta awaibua wabongo huko Uturuki, Chama guu lake latibua mambo huko, anakwambia mkiteleza tu mnakula za mbavu, anakwambia mbinu hizi kumaliza kazi yote hii hapo. Ukurasa wa nyuma anakwambia Chelsea anakwambia yashusha kifaa kipya goodbye Suarez aga Baka eli choro ni shangwe tupu. Gazeti hili hapa la Mwanaspoti. Gazeti la Mtanzania wenyewe wanatuambia serikali ya aidi kugawa mapori kwa wafugaji mkoani Mwanza. Chelsea yamtambulisha mlisi wa Kepa. ACT yajibu barua ya msajili wa vyama. Mchungaji wenzake 550 waomba kibali kuishtaki Rita. Lissu sasa atamani ushindi wa kimbunga. Ukurasa wa nyuma wanakwambia hapa Simba yafichua siri ya Chama pamoja na Bwalya. Anakwambia hapa Sarpong Mwamnyeto Mustafa Visiki huko Yanga. Gazeti hili mpenzi mtazamaji la Mtanzania ndio lilikuwa linatuambia hivi katika kurasa zake za mbele na za nyuma. Twende katika gazeti hili hapa la Habari Leo, nakwambia ACT Wazalendo wajitetea kwa msajili. Nakwambia Dr. Shein, kuna maisha baada ya uchaguzi, serikali miradi yote iko ndani ya bajeti. Anakwambia yatangaza neema kwa wafugaji, bilioni 59 zatumika kumtua mama ndoo kichwani. Ukurasa wa nyuma hapa wanakwambia Samatta atua rasmi hapo Uturuki. Pia nakwambia Shem atumwa na akunwa na kiwango cha Tanzanite. TFF wapewa vifaa vya ujenzi. Yanga yafuata Mtibwa kwa tahadhari. Gazeti hili hapa la Mwananchi wanakuambia hapa msajili upinzani lugha gongana ni baada ya barua ya msajili wa vyama vya siasa kuhoji, anakuambia vitendo vinavyoonyesha ushirikiano wao Chadema na ACT waeleza tafsiri ya kilichotokea. Watanzania Uturuki wampokea Mbwana Samatta, anakuambia unaweza kutalii hifadhi kwa shilingi 32,000 tu. Majaliwa urais si mchezo, unahitaji mtu makini. Mgombea urais AAFP asitisha kampeni kisa ukata wa fedha. Ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi wanakuambia Watanzania Uturuki wampokea Mbwana Samatta, maajabu ya KMC kwa Simba na Yanga ni haya hapo. Twende katika gazeti la Nipashe hili hapa wanatuambia CCM yataja mikakati 6 kukabiliana na majanga, msajili upinzani wazidi kuvutana. Anakwambia matatani madai ya kubaka wanafunzi. Anakwambia ACT yatamba kunyakua majimbo yote huko Tunduru. Mwanafunzi atuhumiwa kumkata mapanga mwalimu Arusha mjini na Hai majimbo paswa kichwa kwa wapiga kura. Ukurasa wa nyuma hapa gazeti la Nipashe wanatuambia mastraika Yanga kubadilika Jumapili, Rais Kafu haikubali Simba awatabiria makubwa msimu huu, huku Sven akiwaondoa hofu anakuambia kutokana na Fraga. Gazeti la Majira hili hapa nakwambia wafuasi kama 200 Chadema wanusurika kifo, bilioni 58.8 zatumika miradi ya maji Ukerewe. ACT yajibu tuhuma Maalim Seif kumnadi mgombea urais Chadema. Mchungaji wenzake kumshtaki AG huko Rita. Kinara utoroshaji wanafunzi mbaroni, anakwambia adaiwa kumweka kinyumba mwanafunzi wa kidato cha pili. TAKUKURU yataja matukio mengine aliyohusika, yaanika ilivyofanikiwa kumnasa. Lipumba avishushia rungu vyama vinavyokiuka katiba.
Gazeti la Majira wanakuambia Simba Gwambina njooni na heshima, Mtibwa Yanga za tupiana vijembe, rasmi ujenzi wa mradi Kigamboni Tanga kuanza Oktoba. Gazeti la Jiji wenyewe wanatuambia Majaliwa asema kiti cha urais sio mchezo kabisa, sina shaka na ushindi wa Magufuli. Huyo ni Lowassa anasema kiongozi anayeweka historia Afrika duniani, asisitiza anaiona Tanzania yenye neema na matumaini mapya kabisa. Wakataeni mabeberu, anakwambia mawakala wao. Dr. Abbas huyo anakwambia Dr. Tulia wanambea, neema inakuja. TAKUKURU Karatu waokoa milioni 21 za mstaafu. Ukurasa wa nyuma hapa anatuambia Chelsea ya mtambulisha kipa huyo Nen Mendy, pia anakuambia Samatta atua Ferdinand kufanyiwa hapa, anakuambia ufanyiwa usajili, anakuambia Arteta ataka kila mtu afunge. Gazeti la Uhuru anakuambia Dr. Mwinyi aidi viwanda zaidi huko nchini Zanzibar. Anakuambia Mzinga ni mmoja kati ya madaraja makubwa yanayojengwa Dar es Salaam. Anakuambia CCM haitanii kabisa. Anakuambia hofu anakuambia hofu ya kugaragazwa na CCM, uchumi wa ruzuku ya tikisa upinzani. Pinda anika mambo makuu manne yanayoipaisha CCM. Ukurasa wa nyuma nakuambia vita ni vita vya Kagera Sugar. Pia nakwambia hapa Manara Hussein wapewa mzigo, Esfeni Heshimo Kusimbo AT kumradi Dr. Hussein Mwinyi. Hapa nakwambia Mtibwa Sugar ya tamba kuipasua Yanga. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapo yote ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo, siku ya Friday, Ijumaa njema kabisa, tarehe ilikuwa ni 25 mwezi wa 9 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, magazeti tulikuwa nao haya hapo, Uhuru kama unavyoona hapo nakwambia CCM watanii, tulikuwa na la Jiji kama unavyoonekana hapo mpenzi mtazamaji, na pia tulikuwa tuna gazeti la Majira wenyewe walikuwa wanakuambia kinara utoroshaji wanafunzi mbaroni. Tulikuwa tuna Nipashe mpenzi mtazamaji, wenyewe walikuwa wanatuambia kwamba msajili upinzani wazidi kuvutana. Pia hapa tulikuwa tuna Mwananchi wenyewe walikuwa wanakuambia hapa msajili upinzani Ruga gongana, mgombea urais AFP asitisha kampeni kutokana na ukata wa Dusko fedha ni shida. Samatta hatua rasmi hapo Istanbul. Gazeti hili hapa la Habari Leo nakwambia serikali miradi yote iko ndani ya bajeti. Pia tulikuwa na Mtanzania wanakuambia Simba yafichua siri ya chama pamoja na Bwaila na ACT yajibu barua ya msajili wa vyama. Hiyo ni Mtanzania katika kurasa zake za mbele, na Mwanaspoti wako nakwambia Yanga yavamia uwanja kibabe. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti yote kabisa. Mpenzi mtazamaji, asante na tukutane kesho kama kawaida. Amka na BBC hii hapo, endelea kuangalia Mkatavi TV.